Wewe umemlipa magoli 5 na mpira mwingi. Yaani mmemlipa. Kwa siku unaweza ukashinda 2-0 alafu uwanja umeinama kwako. Lakini unashinda kwa idadi hiyo ya magoli alafu bado mashabiki wa timu yako wanatamani refa asipulize filimbi ya mwisho. Maana yake siku hiyo upo honeymoon she. Yaani siku hiyo mambo ni mazuri. Na nafikiri kwanza tuiweke hata tafsiri ya football yenyewe. Kuna definition mbili kwenye football. Ya kwanza tunasema ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unachokifanya kwenye boksi lako kuzuia na nini unachokifanya kwenye boksi la timu pinzani kufunga. Tafsiri ya pili ya mchezo wa mpira wa miguu tunasema time na space. Una muda kiasi gani, lakini pia kwenye hiyo space ambayo ipo nini unafanya katika hiyo space. Nafikiri Yanga jana wamefanya hii definition ya pili, time na space. Wapi kulikuwa na space na una muda kiasi gani kutumia hiyo space iliyokuwepo. Simba uwanja mzima walikuwa wanaacha spaces. Uwanja mzima. Bora wangechagua sehemu moja pembeni ya uwanja, kwa sababu timu zote mbili nafikiri hasa kipindi cha kwanza wote walikuwa nalo, yani walikuwa wameufinya uwanja wakiwa na mpira hata bila mpira, wote wanakabia ndani. Kwa hiyo ukiwa unakabia ndani inabidi ujiulize space iko wapi? Maana ndo tafsiri ya mpira. Space iko wapi ambayo naweza nikamuumiza mwenzangu pembeni ya uwanja. Na katika nyakati chache ambazo timu zote mbili hasa kipindi cha kwanza walitumia pembeni ya uwanja, uliona actions ambazo ni hatari. Goli la kwanza la Yanga lilitokea pembeni. Kapombe ali overlap mara mbili, cross zake hazikufika sehemu sahihi. Lomalisa alipiga cross moja nzuri sana, Musonda akakosa, alikuwa anaenda kufinish. Kwa space ilikuwa pembeni. Ambaye baadaye aliibuka kutumia vizuri space na time uwanjani ni Yanga. Na ni kwa sababu Yanga alianza kufinya space, Simba alikuwa anashindwa kuzipata, alafu yeye sasa Simba ndo alikuwa anaacha space nyingi. Laini zao zote tatu, laini yao ya ushambuliaji, kama Baleke akienda kupresi anapigiwa Safabwege kwa sababu hakuna mtu anaye back up ile press. And then distance kutoka Baleke kwa wale viungo watatu washambuliaji, Saido, Chama na Kibu, kabla hajatoka, space pia kubwa. Kutoka ule mstari kwenda mstari wa kina Ngoma na Kanute kuna space kubwa katikati yao. Kutoka kwa Ngoma na Kanute katika backline pale ndo criminal. Ile space ndio ilizidi kuwa kubwa mno. Na haijalishi unacheza mechi ya namna gani, hata mchangani tu tunapocheza, ukimpa mtu muda wa nafasi kwenye mpira, kuna kitu ambacho unachokitafuta na eventually utakipata. Na nafikiri Yanga walikuwa ruthless, wakatili kweli kweli katika kutumia space na muda waliokuwa wanaupata. Simba wa track back, mpira ukipotea, waliokuwa juu juu, waliokuwa chini chini. Wale two sitting midfielder Ngoma na Kanute, kuna muda wote wanakuwa attracted kwenye mpira ulipo, wanaacha space nyingine. Muda mwingine wote wanasogea juu, nyuma yao kunakuwa na gap kubwa sana. To be honest, kuna siku hapa niliwahi kuongea na niliwahi kumwambia Ahmed Abdalla kwamba inawezekana Malone pamoja na Inonga ni kwa sababu tu uwanjani kuna watu wengi, lakini mimi na hakika wale jamaa wanaweza kawa wanatukana hata matusi kabisa katika kuwaita wenzao. Wanazuia eneo kubwa sana la uwanja. Ukiwa center backs unalazimika kuengage mapema kwenye action, unazuia eneo kubwa la uwanja, utaacha space za kutosha sana. First half tu nafikiri ile, sijui kama watu wali notice, kuna muda Che Malone alitoka huko alipotoka kwenda kumfuata Aziz Ki almost katikati ya uwanja. Azizi ali Malone akapitiliza and then Azizi akawa anaondoka hivi. Ni kwa sababu tu Che Malone ameona lazima nitake action. Hakuna mtu yote anayemmark yule na ni dangerous player, anaweza akapiga through ball au akapiga shoot. Kwa lazima aende kuengage haraka. Unaenda and then mchezaji kama Aziz Ki kwa technical quality yake ana glance tu mpira kidogo ta afu akaondoka. Kwa nafikiri space walizokuwa wanaziacha Simba na muda ambao walikuwa wanawapa wachezaji hatari wa Yanga ilikuwa too much. Fullback wa Yanga fly wanasogea juu, inawaruhusu wale viungo wao watatu washambuliaji wote kucheza between the lines, katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo wa Simba, wote wamejazana pale Na wanacheza saa nyingine one touch football, wanaufliki tu mpira tata, afu kuna mwingine anakuwa anatembea. Kama Pacome akiwa na mpira anakuwa runner. Na mpira Pacome anakuwa runner. Kama Max ana mpira, Azizi na Pacome wanakuwa runners, na wote wanapita katikati. Kwa hiyo ukiwa kama wewe Inonga na Malone, cha kwanza unamwangalia Musonda and then mnaangaliana hivi afu mnasema oya, kuna viungo wawili washambuliaji wanapita nyuma yetu, mmoja ana mpira, tunafanyaje? Tuna step up kwa yule mwenye mpira ama tuna drop off? Kitendo cha kujiuliza, through ball imepita. And then angalia wachezaji wa Simba kama vile wako Azam watakubariki, wataingilia waangalia kama yani wanakuwa kama nyuki fulani hivi wakiupoteza mpira wachezaji wa Yanga muda wote wanafanya kazi uwanjani. Aziz Ki msimu uliopita Yanga alikuwa ikipoteza mpira ni abiria uwanjani. Saizi ana track back ama ataweka pressure kwenye mpira. Max, Pacome, wote hao ni technical players ambao ungesema hawa tuache mpaka tukiwa na mpira, bila mpira tuwasamee. Lakini bila mpira wanarudi wote. Musonda atakimbiza ule mpira. Mwangalie alivyoingia pia Clement Mzize. Kwa Yanga sio tu wanacheza wakiwa na mpira, hata bila mpira wanafanya kazi kubwa sana, na kitu ambacho yani ndio maana wanapata hiyo faida kwamba wanapunguza nafasi za kufungwa kutoka kwa mpinzani, hawapi nafasi za kutosha, and then inawasaidia hata wakiwa na mpira kwamba wanajua sasa tupo salama. Kwa space na time, kwangu mimi definition ya mpira, Yanga wametafsiri kwa usahihi sana jana. Walikuwa wanajua space iko wapi na wana muda kiasi gani. Mtu akisema Simba amecheza vibaya, my friend, Yanga amemfanyia Simba acheze vibaya. Kwa hiyo unaweza ukasema hapa, oh, Simba tulikuwa vibaya, hatujazuia vizuri. Ni the same Simba ambayo imetoka kucheza na Al Ahly. Alafu sasa tunasema haifai na Al Ahly kutopata nafasi nyingi za kufunga. Kwa hiyo bora ingekuwa hii mechi na mzigo kubwa baada ya miezi mitatu, tungesema labda wame drop off. What? 1 week, 2 week. Kwa hiyo sio tu Simba amecheza vibaya, Yanga amemuonesha class Simba jinsi gani kwamba ingeweza kuwa zaidi. Jana ilikuwa mbaya, lakini ingeweza kuwa chafu zaidi ya pale. Kiukweli kabisa, yani umchukue honest mshabiki wa Simba, honest kabisa yule ambaye haweki maaba, atakwambia chief, bora 5. To be honest, ingekuwa chafu zaidi ya pale, kwa sababu ile ilikuwa ni full dominance ya second 45 minutes. Yanga walikuwa wanacheza exact wanavyotaka, wakipata mpira break ya mwisho, kama sio Inonga au Malone, basi ujue ni Aishi Manula, ndio break ya mwisho. Na
Ambangile, hapo hapo kabla tujaenda sehemu nyingine, katika kupunguza sasa hayo magepu na distance kati ya mchezaji na mchezaji, unafikiri angeanza na viungo watatu na Mzamiru angejumuishwa ndani, tatizo hilo lingepungua kwa jinsi ambavyo Mzamiru anavyocheza, yuko powerful, anaweza kucover distance kubwa katika uwanja?
Sijui hili swali nafikiri 2 weeks zilizopita sijui aliniuliza, sijui Mwanaidi, sijui aliniulizaga huyu.
Tuliongea hapa hapa lakini kwa mchezo wa jana.
Tuliongea hapa hapa kuhusu viungo watatu. Anwar, unaweza ukachagua ucheze na viungo 8, lakini kitu cha kwanza cha msingi kwa mchezaji yoyote wa kulipwa, na sio tu mpira wa miguu, any athlete, sport yoyote, kitu ambacho hatutakiwi kunegotiate mezani, hard work, run. Hiyo ni nani negotiable. Yaani hatutakiwi kukaa hapa kwanza kujadili sasa itabidi ujitume uwanjani. No, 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 no. Unaweza ukawa na viungo watatu katikati, lakini wote wakiwa abiria, useless. Kwa cha kwanza kabisa, yoyote anayekuwa uwanjani, fanya vitu vya msingi kwa usahihi. Nimewahi kuvitaja na nitavirudia, vitu vya msingi kwa usahihi uwanjani kabla ya mbinu. Kimbia, msaidie mwenzako, weka pressure kwenye mpira, shinda mipambano yako, pasi mpira vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo havihitaji coaching. Kupasi mpira vizuri hauhitaji kocha akufundishe. Kukimbia uwanjani hauhitaji kocha akufundishe. Kumsaidia mwenzako hahitaji kocha akufundishe. Kupambana mipambano yako, mpira wa juu, mpira wa chini, 1v1, hauhitaji kocha akufundishe. Kama hufanyi vitu hivyo kwa vya msingi, kwa usahihi, hata uwe na viungo wa ulinzi 6 uwanjani, wote wakiwa abiria, Timu pinzani will pick you off. Aziz Ki jana alikuwa anapiga pasi for fun, zinapita tu through balls. Ta ta ta. Haiwezekani ukampa space mchezaji kama yule ambaye anapata mpira mguuni, head up, anaangalia options zake. My friend, utakuwa na jioni ndefu sana. Na unaweza ukasema pengine Yanga kuna muda labda alikuwa comfortable, yani kama vile kuna kauruma fulani, ila that's too much kwa ile dakika 45 za pili. Ukiwa mshabiki wa Simba afu unaona wow, hapa kuna tofauti ya class. Yani haitakiwi tuwe mbali kiasi hiki. Nafikiri baada ya jana na wenyewe wakishaangalia mechi ni lazima wareboot haraka sana, kwa sababu sio kwamba wana wachezaji wabaya Simba, wana wachezaji wazuri, kwa lazima wareboot mapema, vinginevyo the way yani Yanga vile wanavyocheza watakimbia na hili kombe mapema kabisa, kila mtu akiwa anawaangalia.
Saido Nipa Zonkiza ameujaza ndani kule.